Tunaanza na taarifa kuhusiana na vita dhidi ya ufisadi ambapo maafisa wa kupambana na ufisadi walivamia nyumba zinazomilikiwa na gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu katika mitaa ya Runda na Garden Estate leo asubuhi.
Na Waititu anatarajiwa ama alikuwa anatarajiwa kufikishwa na ashafikishwa hivi sasa katika makao makuu ya EACC kuandikisha taarifa kuhusiana na tuhuma za ufisadi.
Inaarifiwa kuwa EACC inachunguza matumizi ya fedha zilizotumiwa kuwalipa walevi kwenye mpango wa Kaa Soba, kando na matumizi mengine ya fedha za kaunti.
Na Chemutai Goin amekuwa anafuatilia swala kuanzia msako ulipoanza katika nyumba za gavana Ferdinand Waititu na hadi hivi sasa amefika katika makao makuu ya EACC. Tungane aweze kutueleza yale ambayo yanajiri hivi sasa.
Mashirima, takriban dakika 30 zilizopita ama 20 zilizopita, gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu alifikishwa hapa katika afisi za tume ya maadili ya EACC ambapo anatarajiwa kujibu mashtaka kadhaa na kuanza kuandikisha taarifa kuhusu tuhuma za ufisadi za zaidi ya bilioni 2.1 ambayo inadaiwa kuwa huweza imefujwa, na pia kuna maafisa wa kaunti 15 ambao pia wanasakwa na makachero wa EACC ambapo wanatarajiwa kusaidia uchunguzi zaidi ikiwa pesa hizi zilifujwa. Pesa hizo ni kati ya zaidi ya milioni 7 ambayo inasemekana ilitumika katika mpango huo wa kulipa walevi wa Kaa Soba, ambao inakumbuka kwamba County Assembly ya Kiambu ilikuwa imepinga mradi huo ikisema kuwa haikuwa mradi ambayo inasaidia wananchi hasa wakaazi wa Kiambu. Na sasa kwa hizi picha ukiona gavana wa Kiambu angali amekamatwa na yuko pale ndani. Tunasubiri kupatiwa taarifa zaidi na maafisa wa EACC ikiwa gavana huyo atasalia katika afisi hizi za EACC ambayo pia ina kituo cha polisi, na ikiwa atasalia usiku mzima ama wakati atakuwa ameandikisha taarifa yake na kuhojiwa ataachiliwa, ikikumbuka kwamba kuna ile police bond ambayo mtu yeyote ambayo anachunguzwa na tuhuma zozote ikiwa ni fisadi ama ni swala lolote anaweza patiwa na kuachiliwa kwenda nyumbani. Kwa sasa tunasubiri kupatiwa taarifa zaidi ikiwa ni kuwa ni nini makachero hao wa EACC wanatafuta, ikikumbuka kwamba zaidi ya saa 6 zilizopita maafisa hao wamekuwa katika makazi ama boma la gavana Ferdinand Waititu. Wameweza kufanya uchunguzi, wameweza kuchukua stakabadhi kadhaa ambazo wamezileta hapa katika afisi za EACC ambayo pia watachunguza ikiwa itawasaidia kupata taarifa zaidi kuhusu tuhuma hizo ambazo zimepata gavana Ferdinand Waititu. Na pia tulielezwa hapo awali kuwa waliweza pia kwenda katika boma lake lingine ambalo liko eneo la Garden Estate, wakaweza pia kuchukua stakabadhi kutoka nyumba hiyo, na pia tuna taarifa kuwa wanaweza kuwa wanachunguza pia familia ya gavana huyo, kuchunguza ikiwa wanaweza kupata taarifa zaidi kuhusu yale ambayo wanachunguza. Inakumbuka kwamba wakati gavana huyu alifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu uhasibu ambayo ilikuwa inachunguza pia utumizi wa pesa ambazo mgao wa pesa ambao umepatiwa kaunti ya Kiambu, ilibainika kuwa katika taarifa hiyo ya mhasibu mkuu kulikuwa na tetesi kuwa kuna pesa ambazo zilikuwa zimewekwa katika projects ambazo zinasemekana si za county, za national government, na tuliona kuwa taarifa ilitoka katika msimamizi wa wafanyikazi katika jumba la State House, Nzioka Waita, akisema kuwa hakukuwa na mpango wote wa kaunti ya Kiambu kuifadhili ama kusaidia State House kulipa projects zote ambazo wanazo. Kwa hivyo kwa sasa tunasubiri ikiwa tutapatiwa taarifa halisi kuhusu ni nini wanachunguza na pia pesa ambazo zinachunguzwa na zinadaiwa kuwa zimefujwa, na ikiwa gavana huyu atasalia katika tume ya afisi hizi za tume ya maadili ya EACC, na ikiwa ataachiliwa ni lini atafikishwa mahakamani kujibu mashtaka, na mashtaka hayo yatakuwa kuhusiana na nini. Tumeona kuwa magavana wengine wamefikishwa hapa wakikabiliwa na tuhuma za ufisadi ikiwemo pia utumizi mbaya wa mamlaka, utumizi mbaya wa fedha za umma. Kwa hivyo tunasubiri kuona ni lipi limempata gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu. Kwa hivyo Mashirima, tutakujuza zaidi wakati katika taarifa zetu za saa 10 jioni, saa 1 na saa 3, ikiwa tumepata taarifa zaidi kutoka maafisa wa EACC. Kwako Mashirima.